2022. Hii hapa ni ST Bongo TV, mimi naitwa Anania Junior na leo hii nakupatia exclusive interview. Niko na kijana mdogo wa umri wa miaka 8 anaitwa Ramadhan. Salamu alaikum Sheikh Ramadhan.
Wa alaikum salam.
Ujambo?
Jambo.
Nimekuwa nikifurahishwa sana nikiona vile ambavyo umekuwa ukiweza kutoa mawaidha. Nikasema siku moja nitafurahi sana nikikutana na Sheikh Ramadhan, na leo Allah amejalia tumekutana. Kwanza nataka kufahamu Ramadhani, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa kule Kiluvya.
Kiluvya. Kiluvya iko wapi? Kibaha hii. Na usomaji wako ama utoaji wako wa mawaidha ni wapi ambapo wewe umejifundisha?
Waga nasoma nyumbani mwenyewe, lakini kuna mwalimu ambaye anaitwa Sheikh Maulid, waga ananifundisha, anakuja nyumbani ananifundisha.
Naam. Naam. Jazakallahu khair. Umekuwa ni kijana mdogo lakini umekuwa ukitoa mawaidha makubwa makubwa. Nataka kufahamu, je, kila unapokuwa unapokwenda kutoa mawaidha unakuwa unapangilia darasa zako za kutoa mawaidha au inakuwa inakuwaje?
Ikiwa nataka kwenda kwenye mawaidha, waga ndio kwanza nasoma zile aya ambazo ni za yale mawaidha ambayo nitakayo yatoa, alafu Allah anijalie nahifadhi kwa uwezo wake Allah, ndio natoa mawaidha.
Unawashauri nini vijana wenzako kama wewe ambao bado wao hawana ufahamu wa kuhifadhi ama kutoa mawaidha?
Ninachowashauri hasa wanatakiwa waambie wazazi wao wawafundishe jinsi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ilmu, au waambie au wazazi wawaambie watoto zao waende madrasa kusoma ilmu, ilmu ya dini, ilmu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili wamjue Allah, kwamba Allah umjue utukufu wake na majina yake mbalimbali.
Naam. Basi mimi Ustaz Ramadhani, naomba tuchukue muda huu mfupi kwa ajili ya kuliombea taifa na tumwombee pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake, wafanye kazi kwa vizuri. Mwenyezi Mungu awape siha na afya. Karibu.
Inshallah. Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-marad wa adhab al-marad wa adhab al-fakr wa adhab al-kufr wa adhab al-kibr wa min sharri fitnati al-masih dajjal.
Amin.
Ewe Mola wetu, tunakuomba tujalie tuwe ni wenye kusimamisha uadilifu, kwani bila uadilifu daima haki haitaweza kupatikana. Ewe Mola wetu, tunakuomba tujalie, utuepushe na kufanya kibri na kujivuna. Hakika kibri na kujivuna yatatuweka mbali na wewe daima. Ewe Mola wetu, tunakuomba ututimizie neema zako ya Rabbi. اللهم تقبل دعاء لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أصابع الذنوب تشير إلى الغفار، ألسنة الفقر تلج الغني، أقف الضعف ترفع القوي، إن قدسته وصبحته أو مجأته، وهو الذي على صغر سني أنفقني وعلمني. اللهم إني أعظم الإنسان وأعمله على صدري، وضع جبهتي على الأرض عبديتك يا الله، سجد وجهي لك يا الله، خشي السمع وبصري لك يا الله، ذل ركبتي لك يا الله، اتجأ النفس إليك يا الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Naam, basi mimi Sheikh Ramadhani ni kushukuru na Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia uwe mtoto mwema na inshallah uendelee hivyo hivyo.
إن شاء الله.
Naam, basi huyu anaitwa Sheikh Ramadhani kutoka kule Kiluvya Kibaha.
Tulikuwa naye hapa kwenye ST Bongo. Kubwa tu zaidi, endelea kuangalia vipindi vingine ambavyo unafuatia kupitia ST Bongo, lakini pia usahau Mr. Right Season 2 imeanza.